Nahodha Kevin Patrick Yondan anacheza dhidi ya waajili wake wa zamani hii leo, lakini Tariq Seif Kiakala katika safu ya uongozi. Wachezaji wa timu zote mbili wakiwa katika hali ya bashasha kabisa, Yanga wakisalimiana na waamuzi. Hapana shaka yoyote ile, kama ambavyo nimekufahamisha ni kwamba timu hizi zinakutana kwa mara ya tano hii leo, lakini mara zote Yanga imekuwa inaibuka na ushindi na zimewahi kucheza mara mbili katika Azam Sports Federation Cup na mara zote mbili Yanga inaibuka na ushindi, na ni dhahiri kwamba Yanga ni wakubwa kwa Geita Gold na hapana shaka ya aina yoyote ile. Yanga kwa Igoma, Bwiru, Pasiansi, Igoma na Igombe, kikosi cha wenyeji Geita. Sebu Sebu Samson anakaa pale langoni, hali kadhalika Eric Johora yeye akiwa kwenye bench. Mfumo ni 4-4-2 ukiwa unatumiwa na kocha Hemed Suleiman Ali, na huu ni utamaduni wa timu ya Geita. Hawa ni Yanga, mabingwa watetezi. Djigui Diarra anaendelea kupata nafasi, Khalid Aucho katika safu ya ulinzi, Aziz Ki katika safu ya ushambuliaji, Jesus Morocco, hali kadhalika Nickson Kibabage, hawa wameanzia bench, na Elias Maguri na Tama Kabumbu. Hii waamuzi wa mchezo wa leo wote ni walimu kitaaluma wakifundisha shule mbalimbali katika mikoa yao. Abdallah Mwenye Mkuu akifundisha katika shule ya Mtunduruni pale Singida, wa shule ya sekondari uliopo pale Geita haukidhi viwango. Karibu katika kabumbu, dakika 45 za kwanza, safari ya dakika 90 ndio inaanza hapa. Bila shaka Geita Gold wenyeji 0. Linza kati Pacome sasa, Pacome jibiwa kule bado, Maxi inawekwa tena, Maxi Nzengeli anacheza ile ngoma kona, Kevin Kome tengeneza nafasi sasa, anaweka kule offside, Clement Mzize kwa mara nyingine tena. Martin Mwaliaje, mwamuzi msaidizi nambari 2, anamhukumu Clement Mzize. Mpira ule ziba zile njia yao Kouassi yao anaingiza huku Pacome, Pacome maridadi kabisa, shuti lile la kushtukiza, wanasema mbu mwenye kelele, shuti moja maridadi kabisa. Yao Kouassi alianza kutia kizaazaa katika lango la timu ya Geita, shuti ambalo mlinda mlango Sebu Sebu Samson amestukia ngoma imejaa ndani ya nyavu. Yanga moja, Yanga moja, Geita hawajapata kitu. Yao Kouassi mtu hatari sana, juhudi binafsi za Yao Kouassi, mlinzi wa kulia wa timu ya Yanga, anatengeneza ile Mudathir Maxi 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 Nzengeli anaiweka tena, bao la pili, bao la pili. Wanasema mkubwa ni mkubwa, anatunisha misuli ile. Maxi aliitengeneza, Aziz Ki akamwangalia Sebu Sebu Samson ambaye ana hana la kufanya, na Maxi Nzengeli alitengeneza nzuri ile, walinzi wote wa timu ya Geita wakiwa hawana la kufanya na wameduaa, na pengine Mudathir Yahya na penyeza ile sasa, Pacome anacheza Maxi Nzengeli, kona Iti anapitia pale bado Maxi Nzengeli, bao la tatu. Makosa ya safu ya ulinzi ya timu ya Geita inawagharimu kwa mara nyingine. Yanga wanaandika bao la tatu, bao la tatu. Maxi Nzengeli anapeleka tena kilio kwa wachimba madini wa dhahabu kule mjini Geita. Max Nzengeli, bao la tatu baada ya makosa ya mchezaji wa timu ya Geita Samuel Onditi. Pengine atatafuta maneno mazuri ya kuwaambia washabiki wa timu ya Geita kwa kosa alilolifanya na anastahili kulijutia.
Ambao ulipitiwa na Mudathir Yahya ukamweka kwenye nafasi nzuri ya kujaza mpira ule ndani ya nyavu. Maxi Nzengeli. Yanga 3